Nataka tuangalie kitu kimoja kinaitwa nini? Tabia. Hiki kitu Roho Mtakatifu amekileta kwangu tokea siku naambiwa kwamba unaenda Dodoma. Roho Mtakatifu nikamwambia naenda kusema kwa habari ya nini? Mungu akaniambia nenda kaongee kwa habari ya tabia ndani ya maisha yangu. Nenda kaongee kwa habari ya tabia. Na leo nitakuwa mfano kwenye maisha yangu kitabia, nitakuwa mfano kusema siwezi nikasimama hapa kufundisha kitu ambacho sikiishi. Na nimekataa, nimwambia Roho Mtakatifu usije ukaleta message ndani ya maisha yangu ambayo siiishi. Lazima ulete kitu ambacho ninachokiishi, kilete madhara ndani yangu ili kilete madhara ndani ya maisha ya watu. Haleluya. So niliwaambia asubuhi, kuhubiri, tunapewa kuhubiri ni kwa rehema na neema za Mungu, sio kwa mapenzi yetu sisi wenyewe. Kwa ninaposimama hapa, Paulo anasema ninayokuja kuyasema yasiwe kwenye akili yangu, bali yawe na nguvu katika Roho Mtakatifu. Hata ya leo yatakuwa na nguvu katika Roho Mtakatifu, na mtu mmoja maisha yake yanaenda kunyanyuka upya. Haleluya. So nataka tuangalie kwa habari ya tabia. Tabia, kila mtu ana tabia zake. Haleluya. Kila mtu amezaliwa baba na mama, amezaliwa katika ukoo zake. Kila mtu ana ukoo wake, ana tabia za ukoo wao, ana tabia ya kabila zao, ana tabia zake. Haleluya. Lakini Mungu ametengeneza tabia, na Mungu ana tabia. Haleluya. Unapokuwa umeokoka kwa Mungu, unapokuwa umeokoka, unapokuwa na uhai wa kimungu. Ndio maana nikasema watu wabaki hapa. Connection iliyopo kati ya kule na huku. Haleluya. Roho Mtakatifu, subiri nikwambie kitu. Unajua nilipoambia pale watu wengine wakachukulia poa. Lakini mimi nikwambie, nimekaa na Mungu. Nikamwambia Mungu naenda kufundisha nini? Akanipa hiki. Lakini aliniambia session ya asubuhi itakuwa special kwa ajili ya uhai wa kimungu. Na ndio maana tukaongelea uhai wa kimungu. Lakini hii tunaenda kuangalia tabia za kimungu na tabia zetu pia. Haleluya. So wewe una tabia zako, lakini Mungu ana tabia. Mungu ana tabia. Wangapi wanaamini kama Mungu ana tabia? Mungu ana tabia. Kama Mungu ana tabia, tabia za kimungu zinatakiwa zikae ndani yetu, hazitakiwi kuwa ndani ya Mungu peke yake. Nimesema tabia za kimungu hazitakiwi kubaki ndani ya Mungu peke yake. Lakini Mungu alisema na nimfanya mtu kwa sura na mfano wake. Kwa maana nyingine, Mungu aliamua tabia alizonazo ndani yake zisiishi tu peke yake ndani yake, azihamishie sehemu ndani ya mtu, huyo mtu awe na tabia za uungu ndani yake. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaanza kuelewa? Naongea kwa habari ya tabia. Tabia ulionayo, angalia sosi yake ni nini. Kila mtu ana tabia, lakini sosi ya tabia ulionayo ni nini? Chanzo cha tabia ulionayo ni nini? Mimi nina tabia. Tabia nilionayo chanzo chake ni nini? Haleluya. Kila koo, kila kabila lina tabia zake. Ukienda kwa Wasukuma, hauwezi ukaingia kwa Msukuma ana chakula kukaribishe. Ukikataa kula anajisikia vibaya. Si ndio? Kuna Wasukuma hapa. Ukikataa chakula, hiyo ni tabia yao, ni utaratibu wao wamejiwekea, si ndio? Anakataa. The same kwa Wazanaki ukienda kwetu, kila nyumba utakayoingia watapenda kuchinjia kuku, mbuzi, nini, utakula kila sehemu. Kwa sababu ni utaratibu wao. Haleluya. Na Mungu ana utaratibu wake. Na Mungu ameanzisha utaratibu wake kwa ile kazi ya msalaba. Haleluya. Kupitia kazi ya msalaba, Mungu alidhamiria tuwe na tabia yake. Mungu alitengeneza sura na tabia yake ndani ya maisha yetu kwa ile kazi ya msalaba. Biblia inasema Adamu wa kwanza alikuwa mwanadamu, lakini Adamu wa pili ni roho. Kwa hiyo kilichokufa msalabani ni roho. Roho ilikufa ili tuweze kupata tabia za kiroho ndani ya maisha yetu. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Roho ilikufa ili tupate tabia za kiroho ndani yetu. Roho za Mungu, roho ya Mungu, tabia ya kiungu iumbike ndani yetu. Haleluya. Twende kwenye mstari wa Korintho wa kwanza. Hivi ni Wakorintho, Wakorintho. Hivyo hivyo. Haleluya. Soma Wakorintho, hivyo hivyo. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 14. Sura, umefika kanisa? Tumefika? Ni sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 14. Kama umefika pastor karibu.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi,
Ndio. Maana kwake huyo ni upuuzi,
wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Biblia inasema mwanadamu wa tabia ya asili. Haleluya. Kwa kumbe kuna tabia ya asili.
Biblia inapoongelea kwa tabia ya asili, inaongelea mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye hamjui Mungu. Haleluya. Na hili andiko unaweza kusemaje, unatuhubiria sisi hatumjui Mungu? Paulo kipindi anasema alikuwa anaongelea kanisa la Korintho, ambao hao watu walikuwa wameokoka, lakini ndani ya kanisa walikuwa na tabia zao ndogo ndogo. Kwa Paulo anawaandikia, mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya rohoni. Haleluya. Biblia yangu nyingine inasema watu wasio na roho wa Mungu hawakubali vitu vinavyotoka kwa roho. Unasikia maandiko hayo? Watu wa tabia wasiokuwa na roho wa Mungu hawakubali vitu vinavyotoka kwa nani? Kwa roho, kwamba hao watu hawakubaliani na vitu vinavyotoka ndani ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa sababu gani? Tabia yao ni tabia ya asili. Lakini tunapookoka, tunapompokea Kristo Yesu ndani ya maisha yetu, tunaziacha tabia za asili, tunakubali tabia ya roho iumbike ndani ya maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Tunakubali tabia ya roho ijengeke ndani yetu. So unapoacha utawala mwingine, labda lazima uruhusu utawala mwingine kuchukua nafasi. Na ndio maana maandiko yanasema pepo amtokapo mtu, pepo afanye nini? Amtokapo mtu huenda kuzurura zurura, fanya nini? Kuzurura, anatafuta sehemu ya kuingia. Haleluya. Anapoona hapa panafanana na mimi, pana tabia kama za kwangu, aweze kuingia. Biblia inasema atakapokosa, akija kwa yule aliyemtoka, akikuta ile sehemu imesafishwa, pametandikwa tu wazi, hamna chochote kilichopandwa, hamna tabia nyingine iliyoingia, huyo pepo anaondoka, anaenda kuchukua wenzake saba. Wangapi? Saba. Tena sio saba wa kawaida au wenye uwezo kama wake, anaenda kuchukua saba wenye nguvu zaidi ya kwake hata mara saba. Haleluya. Anakuja nao kuingia ndani ya yule aliyemtoka. Kwa maana nyingine, kwa nini anarudi kuingia? Kwa sababu ameenda, amerudi, amekuta ile nyumba haijatengenezwa, haijajengewa ukuta mwingine, haijajengewa tabia zingine, zipo tabia zile zile za zamani. Haleluya. So kwa Mungu unapookoka, anahitaji baada ya kuokoka kuna vitu inabidi uamue kuachana navyo. Haleluya. Kuna vitu 11 ningeweza kuvifundisha, lakini siwezi kuvifundisha na wala kuvitamka hapa, juu ya kanisa la Korintho ambalo Paulo alikuwa anawaandikia. Kwanza, matumizi mabaya ya damu ya Kristo. Watu walikuwa wanakunywa damu ile mwili wa Kristo, wanakunywa kama kikombe, yani kama njaa washibe. Ndio maana anaambia msio walafi. Ukisoma pale utaona kuna uzinzi, kuna fitina, kuna vitu kama 11 anavielezea pale. Unaona? Lakini leo nataka tuhubiri kwa habari ya tabia. Tabia ambazo tunatakiwa kuwa nazo ni tabia aina gani? Sisi tuliokoka, je, tunapaswa kuwa na kila tabia ndani ya maisha yetu? Tunapaswa kuwa na kila tabia ya kusema sema kila ndani ya maisha yetu? Kila usemi utoke ndani yetu? Tuliookoka tumefanana na tumebeba chapa za Kristo ndani yetu. Kama tumebeba chapa za Kristo ndani yetu, lazima tabia yetu iwe tofauti. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema watu ambao sio wa rohoni hawawezi kuvipokea vitu vya rohoni. Kinachozuia kutopokea vitu vya rohoni ni ile tabia iliyokaa katikati. Ukiwa na tabia ambayo haitokani na Mungu unayekubali unayesema kwamba umempokea, kuna mambo yanakwama ndani ya maisha yako. Mambo mengi yanakwama ni matokeo ya tabia. Kuna mtu anaelewa? Nasema na mtu mmoja hapa. Haleluya. Mambo mengi yanakwama kwa sababu ya tabia. Kuna mtu unaweza ukamwona ni mtumishi, yuko kanisani, haleluya, anasali, ni mtendakazi, lakini anajificha kwenye mwambuli wa utendakazi, lakini matendo yake hayaendani na kile wanachomuita mtumishi. Roho wa Mungu anasema hapa. Haleluya. Kuna mtu anaishi yuko kanisani, lakini vitu anavyofanya tofauti na maisha ya utumishi alionao. Acha kuwa feki. Haleluya. Kristo anataka watu ambao ni halisi. Kristo anataka vitu ambavyo ni halisi, na uhalisi unakuja kuanzia tabia. Tabia, tabia. Tabia ni kitu ambacho kinaweza kukosesha wewe na Mungu. Israeli walikuwa wakimkosea Mungu, ni tendo la tabia tu. Mungu anaambia acha hiki, wao wanakirudia hicho hicho, wanaendeleza tabia hiyo hiyo. Kwa Mungu anajitenga nao mpaka walipobadilika kwenye tabia, Mungu anaingia katikati ya Israeli. Hatutakiwi kuwa na kanisa lenye tabia za zamani alafu tunaliita kanisa. Kanisa tunamaanisha ni Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kama ni mwili wa Kristo, iweje ndani ya mwili wa Kristo kupatikane dhambi? Iweje ndani ya kanisa La Kristo upatikane uongo? Haleluya. Iweje ndani ya kanisa uzinzi utawale? Haleluya. Haleluya. Na Roho Mtakatifu ana mtu anamvusha mahali hapa. Sijaja kuhukumu, lakini nimekuja tukumbushane kwamba kuna sehemu tumecheza, kuna sehemu tumepotea. Haleluya. Haleluya. Usijifiche kwenye mwamvuli wowote kwa sababu ya matendo unayofanya huko. Mungu anaona sirini kuliko hadharani. Haleluya. Mungu anaona sirini kuliko wapi? Hadharani. Maisha gani unayaishi yanayomwakilisha Mungu? Sikusema nanyi kama watu wa tabia ya rohoni, lakini kama watu wa tabia ya nani? Ya mwilini. Kwa Paulo aliona upungufu pale, akasema kila akiangalia hawa watu mbona wanaishi kama watu wa mwilini tu, hakuna tofauti wakiwa kanisani. Kwa mengine walichukua vyote vilivyokuwa duniani wakavihamishia wapi? Kanisani. Na leo tuna watumishi, tunaita watendakazi, labda mnaweza kukaa hapa, kuna mtendakazi nafikiri ana shida hapa. Nafikiri kuna mtendakazi ana shida hapa. Haleluya. Sitaki kukutaja, amen. Mimi nafundisha, amen. Kuna mtu ana shida. Kuna mtu ana shida. Amua kubadilika, amua kutoka kwenye hizo tabia. Kuna tabia haitakusaidia kwa sababu uta pretend kuonekana una Mungu lakini huna Mungu. Naongea na mtu mmoja. Utajifanya una Mungu lakini huna nani? Haitakusaidia chochote. Kama umekubali kuwa na Mungu kuwa, Biblia inasema ukikubali kuwa moto kuwa moto. Usikubali kuwa vuguvugu. Mungu hakuumba kitu kinaitwa vuguvugu. Hakijawahi kuwepo katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu siku zote ni fire. Haleluya. Ufalme wa Mungu siku zote ni nini? Moto. So kubali kuwa moto. Kubali kuwa moto. Natamani niende huko lakini kuna kitu kinanisukuma niendelee kukaa hapo hapo. Haleluya. Haleluya. Amua kuziachia tabia za zamani. Amua kuokoka kweli. Amua kuyaishi maisha ya wokovu. Haijalishi una umri gani, haijalishi una miaka mingapi katika kanisa, na umekaa na unahudumu na umekaa kanisani miaka mingapi, haijalishi. Haleluya. Hii inalenga maisha yako wewe na nani? Na Mungu. Amua kubadilika, utengeneze maisha yako. Amen. Mbona sifanikiwi? Mbona siendi? Mbona hiki hakiwi? Kumbe kuna kitabia fulani kiko ndani yako kinazuia tu kwenda kwako. Na ume relax tu unakiangalia, unacheza cheza, Bwana asifiwe, amen. Ukija kanisani, mtumishi mzuri sana. Ukija kanisani unasifu, unasifu. Lakini kuna kidude kimeshika sehemu kinakwambia sasa wewe sifu. Ukirudi utanifanyia kazi yangu. Ukirudi unaenda kwenye kile kitabia, unajikuta unajiburudisha, ukimaliza kujiburudisha unarudi kwa Mungu. Mbona Mungu kitu fulani hakiendi? Tabia, tabia. Hatujaitwa kuwa wasengenyaji. Hatujaitwa kuwa watu wenye dharau. Hatujaitwa kuwa watu wenye viburi. Naongea na mtu mmoja. Hatujaitwa kuwa watu ambao hawafai. Haleluya. Tumeitwa kuwa nuru ya ulimwengu. Haleluya. Tumeitwa kuwa nuru ya nini? Nuru haiwezi kubeba giza. Biblia inasema palipo na nuru giza haliwezi kukaa. Sio kama umenielewa? Leo injili ya leo ndio hiyo. Haleluya. Najua hayo maandiko nyinyi hamyapitiagi. Haleluya. Palipo na giza nuru haiwezi kufanya nini? Siku zote giza litakaa gizani. Na nuru itakaa wapi? Nuruni. Na ndio maana Biblia inasema nuru iling'aa kutoka gizani, wala giza halikuiweza. Palipo na nuru giza haliwezi kuvumilia. Naongea na mtu mmoja. Nasema palipo na nuru giza haliwezi kuvumilia, na giza haliwezi kuhold nguvu ya nuru hata siku moja. Kwa sababu gani tunaona matokeo hayaendi? Kwa nini hatuoni vitu haviendi? Kwa sababu tumekubali kubaki kwenye giza. Kubali kuwa ndani ya nuru uone. Kubali kuwa kwenye nuru uone. Haleluya. Kuna watu hawazeeki kwa sababu tu wana nuru ndani yao. Haleluya. Kuna watu wananawiri kwa sababu wana nini? Nuru. Naongelea tabia. Tabia ni kikwazo kikubwa sana kwenye maisha ya Ukristo. Nikwambia kitu. Tabia inazaa matendo. Tabia inazaa nini? Matendo. Tutafika hapo. Tabia inazaa matendo. Tabia yoyote ulionayo itakupelekesha kufanya jambo. Lolote utakalolifanya litakuwa ni tendo.
Na matendo yetu yatakuwa judged mbele za Bwana. Haleluya. Yatahukumiwa mbele za nani? Za Bwana. Kwa kumbe Ukristo ni matendo ambayo yanazaliwa na tabia ya Ukristo ndani yetu. Na ndio maana mtu mmoja aliimba alisema, mtanitambuaje kama nimeokoka? Hakukosea. Sisi tunaweza kumuona huyu aliimba kitu gani, lakini aliimba utanitambuaje kama nimeokoka? Matendo. Aliimba, alisema matendo, matendo, matendo. Ukristo ni matendo, Ukristo sio maneno. Haleluya. Kuna mtu mmoja anaelewa? Ukristo ni maneno, Ukristo sio nini? Ukristo ni matendo, sio maneno. Mtu mmoja anaelewa? So kubali kuishi kwenye matendo yaliyobeba tabia yako. Haleluya. Mama, naomba unisomee tena taratibu iliyoandikwa.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi,
Hapo hapo kwanza. Maana kwake yeye huyo ni upuuzi. Hayapokei mambo ya rohoni. Kinachoweza, nimekwambia, kinachoweza kuzuia kuyapokea mambo ya rohoni ni ile tabia iliyokaa wapi? Kwa sababu wewe una tabia ya asili, si ndio? Una tabia ya kibinadamu. Bado unakuja kanisani, unataka mhubiri ahubiri, upokee mambo ya rohoni. Ni ngumu. Kubali hao mambo ya mwilini yatoke ili uweze kupokea mambo ya rohoni. Haleluya. Hivi niwaulize swali leo, swali la kimtego. Ni nani anaamka asubuhi? Umeamka asubuhi, si ndio? Umeshaamka asubuhi, unachukua chumvi, unachukua kitunguu, unachukua na karoti, ukachanganya, ukachemsha, baadaye ukachukua ukaweka kwenye glass, ukachukua mkate wako ukaanza kunywa. Kuna mtu yuko hivi? Hivyo vitu havina tabia ya asili hiyo. Tabia ya chumvi ni kwenda kwenye mboga. Haleluya. Tabia ya chumvi, tabia ya nyanya ni kwenda kwenye mboga. Chai ina tabia yake, inahitaji majani, inahitaji sukari. Haleluya. Sasa sisi tuko ndani ya Kristo, lakini bado tunakuja na chumvi kuziweka ndani ya nani? Ya Kristo. Lazima tuamue kutoka, kuchomoka kwenye hizo tabia. Tabia zinazotushika lazima tuamue kuziachilia. Uwezo wa kuachilia tabia hauji kwa kuombewa. Nasema uwezo wa kuachilia tabia hauji kwa kuombewa. Unaweza ukaombewa kama umehold, umekamata hiyo tabia, hutaki kuiachilia, haiwezi kutoka ndani yako. Ili itoke lazima ufanye maamuzi ya kweli. Haleluya. Maamuzi utakayoyafanya ndio yataondoa tabia yoyote inayokusumbua ndani yako. Haleluya. Maamuzi utakayofanya ndio utaondoa tabia iliyoko ndani yako. Wewe una tabia ya usengenyaji. Kila ukikaa hivi unaanza kusengenya sengenya tu. Sio nikasengenya wapi? Sio nikasengenya. Ni tabia. Utakapoamua kusema sasa ninaamua kuua hii tabia, ndipo utaona wokovu wako. Haleluya. Andiko linaendelea nasemaje mamangu?
wala hawezi kuyafahamu,
Wala hawezi kuyafahamu.
kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Yatambulikana kwa jinsi ya nini? Ya rohoni. Kwa nini hatuyafahamu mambo ya rohoni? Kwa nini hatupokei vitu vya rohoni inavyopaswa? Kwa sababu tumekubali kitabia fulani kituendeshe ili hiki kitabia kiweze kuzuia haya mambo ya rohoni. Nikwambia Biblia inasema kwamba wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini Mungu hakukosea hayo maandiko. Kuna watu wanaweza kuwa kanisani hapo, utafundisha, utafundisha, lakini kwa sababu ya tabia iliyo ndani yao hawataweza kusikia kile unachowafundisha, hawataweza kuona. Kwa sababu gani? Tabia imekamata ndani yao, tabia imewashikilia ndani yao. Ni mpaka uamue kuiachilia hiyo tabia inayokusumbua ili uweze kuvipokea. Lazima amua kuachia, amua kuachilia vitu, amua tabia inayokusumbua iache. Leo amua kubadilika, amua kubadilika. Roho wa Mungu yuko hapa, anatamani kumwona mtu mmoja anachomoka kwenye tabia inayomsumbua. Wewe unajua tabia gani inayokusumbua? Haleluya, haleluya. Mimi nasema wewe unajua nini kinachokusumbua. Mimi naweza nikawa nafundisha hapa, ninatumiwa tu, lakini Roho wa Mungu anajua. Biblia inasema kwamba sisi hatujui kuomba itupasavyo, si ndio? Bali Roho wa Mungu huomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kwa mengine, kwa nini anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika? Wewe unaweza ukawa unapenda kitu fulani, afu Roho Mtakatifu anakuambia yeye analeta kitu kingine tofauti. Roho Mtakatifu anajua haja ya moyo wako. Biblia inasema nani anaweza kujua roho wa Mungu isipokuwa Roho wa Mungu aliyoko ndani yake? Nani anaweza kujua siri zilizoko ndani yako isipokuwa wewe? Wewe ndio unajijua wewe una tabia gani. So leo naongea maisha. Naongea maisha. Amua kutoka kwenye tabia inayokusumbua. Hiyo tabia unayoiendekeza haina faida yoyote kwenye maisha yako. Aya, mmekataa. Haleluya. Tabia yoyote ulionao haina faida kwenye maisha yako.
Tabia yenye faida ni kumbeba Mungu ndani yako. Haleluya. Amua kumbeba Mungu ili tabia ya kimungu ilete manufaa ndani ya maisha yako. Haleluya. Inabidi tuamue kuokoka tena upya kwa jina la Yesu. Haleluya. Tuamue kuokoka upya. Tuamue kuwa watu wapya. Tubebe tabia za kimungu ndani yetu. Anasema sikusema nanyi kama watu wa rohoni. Kwa mengine hawa watu walikuwa totally 100% mwilini. Umeelewa? Lakini hawa watu wako kanisani. Hawa watu wanasali. Hawa watu kila wakiita Bible study hawa, maombi hawa hapa. Lakini anasema sikusema na nyie kama watu wa rohoni, nimesema na nyie kama watu wa mwilini. Kwa mengine bado mmebeba vitu vya mwilini. Haya, mmebeba bado vitu vya mwilini. Kwa nini? Amua kuchomoka. Amua kutoka hapo ulipo. Mungu hakukuumba wewe uwe na tabia hiyo. Mungu aliumba tabia yake ndani yako. Mungu alikuumba wewe ubebe tabia za kimungu ndani yako. Haleluya. Naam. Huyo mtu mambo ya kimungu anaona kama ni upuuzi. Unajua kupuuzia jambo sio kwamba hulisikii. Unaweza ukawa unakuja kanisani kila siku, mama anasimama hapa, jamani, Yesu anaokoa, Yesu anafanya, Yesu anatenda, amua kubadilika, amua kufanya nini? Mama huyu bwana anafundisha vizuri, anaongea vizuri, anapangilia message. Ukitoka hapo huchukui kile alichokisema kukiishi. Ndio tunaongea kwa habari ya kupuuzia hapo. Hukiishi kile kilichokitamkwa pale. Usipoamua kukichukua utaendelea kuwa kama apostoli anasema jua la nini? La mtoni. Maji yanapita hapo. Ukilishika hivi linateleza. Ule utelezi ni uchafu. Haleluya. Kwa sababu gani? Kila akifundishwa hasikii, hasikii. Ndio kupuuzia kwenyewe. Huyu mama anaweza kuyaishi haya. Huyu mtu anaweza kuyaishi haya. Ndio kupuuzia kwenyewe. Usikubali kupuuzia maneno ya Mungu yanayotoka kama madhabahuni. Haya maneno ambayo anasema huyu mama, msikilize sana. Nenda naye, ishi. Muishi. Chukua haya maneno yaishi. Haleluya. Unajua tabia inaweza kuzuia hata kile ambacho mtu alichonacho wewe kukipokea. Na ukishindwa kukipokea huwezi kwenda. Haleluya. Haleluya. So ruhusu mapokeo ndani yako. Ruhusu mabadiliko ili uweze kupokea. Lakini Biblia inasema hawezi kuyafahamu. Kumbe tabia inazuia, tabia inaleta upuuzi ndani yetu. Kupuuzia vitu. Jamani, mnanisikia? Kuna mtu anasikia? Nasema tabia inaleta kufanya nini? Sema kupuuzia. Tabia inaleta kupuuzia mambo ya Mungu. Tukiambiwa kama tumetangaziwa hapa, kuanzia Jumatatu ni maombi. Maombi ya nini? Ya mfungo. Huwezi jua mtumishi wa Mungu amekaaje na Mungu akamwambia leta mfungo wa siku 3. Haleluya. Lakini nitafungaje hivi niache chakula changu kile kizuri? Ukiwaza mimi nafuga vikuku pale nyumbani. Hivi niache kuchinja kuku pale, nikamtengeneza, nikamla, nianze kufunga. Tabia inaleta kupuuzia. Lakini tabia, jambo la pili, inaleta kufanya nini? Nimekwambia hapa, inazuia kuyafahamu. Kuyafahamu mambo ya kimungu, kuyaelewa mambo ya kimungu. Kwa sababu tabia inasimama sehemu ambayo inataka yenyewe ndiye ijulikane ndani ya maisha yako. Tabia inaleta kusimama kwamba mimi ndio nijulikane, Mungu asijulikane ndani ya maisha ya huyu mtu. Sasa utakaporuhusu isimame yenyewe, kuna vitu vingi utapoteza ndani ya maisha yako. Haleluya. Naongea na mtu mmoja. Kuna vitu utapoteza kwa sababu tu umeruhusu tabia isimame kuzuia mambo ya kimungu yasiendelee ndani ya maisha yako. Haleluya. Mimi sijui kuna mtu ana tabia ya namna gani hapa, lakini Roho wa Mungu naamini anasema na wewe. Biblia inasema hayo mambo yanatambulika kwa jinsi ya rohoni. So ili uyaweze kuyatambua mambo ya Mungu, lazima uwe na tabia ya kimungu ambayo inaweza kuyafunua mambo ya kimungu. Hiyo tabia ya kimungu inatokana na Roho wa Mungu aliyoko wapi? Ndani. Roho wa Mungu ndiye ana uwezo mkubwa wa kufunua mambo ya kimungu juu ya maisha yetu. Nikwambie hapo ulipoketi kuna vitu bado Roho Mtakatifu hajavifunua ndani ya maisha yako kwa sababu tu umekataa vifunue. Naielezea. Haleluya. Hapo ulipoketi kuna mambo bado Roho Mtakatifu hajafanya na maisha yako kwa sababu tu hajayafunua, labda kuna kitu kimekaa kuzuia tu Roho Mtakatifu afanye nini? Hivi wewe unaamini jinsi ulivyo ndivyo Mungu alikusudia uwe? Hivyo ulivyo.
Hivyo ulivyo, hiyo level iliyopo ya maisha, level iliyopo ya kila kitu, ndivyo Mungu alikusudia uwe. Mimi sivyo. Mimi bado sijafika, napambana kufika kule. Kwa sababu nishajua kama kuna vizuizi, kila siku napigana. Paulo anasema nisije kama mtu akupiga ngumi nini hewani, alafu mimi mwenyewe kama mtu akufanya nini? Wa kubaki. Haleluya. Kwa kila siku lazima ufight, upambane ili uweze kufikia kule ambako Mungu alikusudia. Lakini hauwezi kufikia kama tabia imekushikilia. Kwa sababu tabia na tabia, tabia yenyewe na tabia ya kuzuia. Haleluya. Mpigie Yesu kama unaelewa makofi. Sikiliza. Tabia yote mwilini ya mwilini iliyoko ndani yako au iliyoko ndani ya mtu humfunua huyo mtu kuwa yeye ni mtoto bado kwa Mungu. Utoto ni matokeo ya tabia. Kuna mtu ananielewa? Utoto ni matokeo ya nini? Ya tabia. Haleluya. Unamkuta mtu ameokoka ana miaka 20 ndani ya kanisa, ndani ya mwili wa Mungu, lakini bado ni mtoto. Haleluya. Lakini bado hajielewi. Kwa sababu gani? Tabia. Tabia inamzuia kukua. Tabia haifurahi kuona wewe una move kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Mmekataa. Asubuhi niliwaambia mfano mzuri. Miaka 3 iliyopita nilikuwa hapa, si ndio? Miaka 3 iliyopita nilikuwa hapa. Nilikuwa hapa. Je, nikuulize swali, ile miaka 3 niko vile vile? Niwaambia leo nitaongea maisha. Ile miaka 3 niko vile vile? Si nilikuwa hapa hapa? Na kuna watu walikuwa wanapeana 5 hapo tunaishi nini? Lakini ile miaka 3 iliyopita mpaka saizi, je, mimi Dani ni yule yule niliyokuwa hapa? Mimi sijawahi kuhubiri hapa. Kama kuhubiri hapa ndio hii mara ngapi? Tuseme ya 4 sijui. Nilihubiri kizamani huko. Tena nilikuwa mchanga. Nikaja kuhubiri siku ya mwisho hapa, sina nenda zangu Dodoma sasa. Na juzi kwenye kongamano na leo. Si ndio mamangu? Lakini sio yule. Hata kuhubiri nafikiri kumebadilika. Mimi mwenyewe najiangalia, unajitazama. Hata nafikiri hata kuhubiri kufanya nini? Kwa sababu gani? Kuna vitu nimeamua vikatike. Ninayesimama hapa sio kwamba mimi nilikuwa na tabia njema sana. Usikute mimi ndio nilikuwa mchafu kuliko wewe. Sitaki nijihesabie haki kwamba mimi nilikuwa mtakatifu, hapana. Nimekwambia naongea maisha. Niliyesimama hapa, kuna vitu nilikuwa nafanya hata wazazi wangu havijui. Hata kuvielewa havielewi. Haleluya. Kuna mambo nilikuwa nayafanya mimi mwenyewe najiona sirini, huku mnaniona mtakatifu nini nani, lakini kuna maisha nilikuwa saa nyingine nayaishi hayampendezi Mungu. Sasa ili nimpendeze Mungu, lazima nikubali badiliko liingie ndani yangu. Na siku nilipoamua kuokoka kuweka badiliko ndani yangu, ndio leo unaniona hapa. Haleluya. Na ndio maana nakwambia sitaki nikuhubirie maisha. Nimemwambia Roho Mtakatifu, mimi unapoleta ujumbe, usilete ujumbe wa nadharia. Niwafundishe watu nadharia ambao siishi, si ndio? Lazima nihubiri kitu ambacho nafanya nini? Hakiishi. Kama ni tabia nishughulikie, kama ni uongo nishughulikie, kama ni zinaa nishughulikie, kama ni tabia yote nishughulikie. Haleluya. Ili niamue kuishi. Leo tuna kanisa ambalo limejaa kila tabia. Mnakataa? Mnakataa? Leo ukichunguza kanisa ili linaloitwa kanisa, ukikutana mtu mmoja mmoja anamejaa tabia ya kwake tofauti. Huyu ana tabia yake, huyu ana tabia fulani, huyu ana tabia fulani, huyu ana tabia. Roho Mtakatifu ni ngumu sana kudhihirika. Ili Roho Mtakatifu adhihirike na uwezo wa Mungu udhihirike, lazima tabia yetu iwe hii. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Sasa fungua. Yaani naona hata tusisome maandiko vile. Wakorintho wa kwanza 3 hapo. Hapo hapo Wakorintho wa kwanza 3. Mstari wa kwanza unasemaje? Tabia inaachilia utoto ndani yako.
Wakorintho wa kwanza 3:1.
3:1.
Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo.
Ndiyo. Kama watoto wachanga katika nini? Kristo. Haleluya. Unanisikiliza? Na ninaamini Mungu aliwahi kumtumia Mama Lilian Ndegi kwenye kongamano hapa kutufundisha hili kitu kwa habari ya kukua, si ndio? Ya kanuni za kiroho, sijui aliita somo vile.
Lakini ndio kukua kwenyewe huko, si ndio? Hii anasema kwamba sikusema nanyi kama watu wa tabia nini? Ya roho. Ndio hilo andiko anasema. Kama watu wa tabia nini? Kwa hiyo sikiliza. Kama kuna tabia ya mwilini inashindikanaje kuna tabia ya rohoni? Huyu alithibitisha, anasema sikusema na nyie kama watu wa tabia ya rohoni. Kumbe tunayo ulimwengu wa aina hizi, ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa nini? Wa giza. Hizi ulimwengu zote mbili zina tabia yake. Haleluya. Vyote viwili vina nini? Tabia yake. Je, umechagua ulimwengu gani uanzishe tabia gani ndani ya maisha yako? Ulimwengu utakaouchagua ndio utasimama kusimamisha mnara wa tabia yake ndani yako. Kwa mtu ananielewa? Hawa watu walikuwa wameokoka, lakini kiuhalisia hawajaamua mnara wa tabia za kimungu, tabia za rohoni zisimame ndani yao. Ndio maana Mtume Paulo anawaambia, sikusema na nyie kama watu wa tabia rohoni. Kwa maana katikati yenu bado kuna vitu, kuna issue zinaendelea. Kwenye kanisa hili kuna issue bado zinaendelea. Haleluya. Sasa tutakapoacha hizi issue ambazo zinaonyesha tabia za mwilini, ndipo tutaweza kuwa Wakristo. Hivi unaelewa maana ya Wakristo? Watu ambao wamefanana na nani? Na Kristo. Ndio maana tukaitwa sisi Wakristo. Tunafanya matendo yanayofanana na nani? Na Kristo. Haleluya. Hebu rudia tena. Soma tu mama.
Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo.
Ndio. Kama na watoto wachanga katika tabia yoyote ambayo haitokani na Mungu ndani yako, inadhihirisha huyu mtu ni mtoto mchanga katika nani? Kristo. Sasa sikiliza ilivyokuwa mbaya. Biblia na maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema hivi. Kuogelea kwenye uchanga, hii hali ya kuogelea kwenye uchanga, kuna vitu Mungu hawezi kuvifunua ndani ya maisha yako. Sio vizuri kuendelea kuwa mchanga kila leo. Ifike wakati uamue kukua katika maisha yako. Na tunakuwa kutokana na tabia tunazoziondoa ndani yetu. Tabia zinapoondoka, tabia ya Mungu inapoingia ndani yetu, ndipo tunaamua kufanya nini? Kukua. Neno linaweza likawa lisifunuliwe ndani yetu kwa sababu tu ya tabia. Kwa sababu gani? Tunaweza tukawa tunashindwa kupokea neno fulani kwa sababu ya tabia. Tusiwe watu wa kuhubiriwa kila siku. Okoka kila siku, acha dhambi kila siku. Hivi najua haya masomo hamfundishi nyie. Hao nyie mshavuka nyie. Nyie mnatakiwa masomo konki nyie. Haleluya. Nyie mnataka masomo konki nyie. Si ndio? Tubadilishe mada au tuendelee na hii? Haleluya. Kwa usiwe mtu wa kila siku. Unajua sio lazima mtu akuhubirie. Lakini maisha yako yenyewe yanaweza kukuhubiria kwamba wewe bado uko kwenye tabia ya utoto. Ni mpaka uamue ndipo maisha yako yataamua yenyewe kukuhubiria kwamba wewe sasa umekuwa. Sasa wewe hapo unaonekana uko stage fulani ya kukua. Haleluya. Haleluya. Mbona kama mmenikasirikia? Babangu yuko mbali nyie, yuko Mwanza huko. Haleluya. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Kwa utoto, nataka niongee pointi. Utoto ni matokeo ya tabia ndani yetu. Nitolee mfano wa kawaida wenye wazazi wanajua. Mtoto ukimvalisha nepi anakuambia nivue nepi niende nikanani kule. Kanisa. Niende nikapupu, anasema. Mtoto kujipupulia kwake haoni shida. Haleluya. Kujisusulia, niongee lugha hiyo mnaielewa. Mtoto kujisusulia kwake haina shida, si ndio? Lakini leo hii mchukue nani mtu mzima zaidi hapa. Alafu ajisusulie, ajipupulie, aje hapa kanisani anatembea hivi. Watu wote mtabaki mnamshangaa. Huyu ni nani? Alafu kwake haoni shida. Tunajua ameruka stage huyu. Si ndio? Tunajua kuna stage ameruka. Sasa ndio ilivyo kwenye Ukristo. Tunapookoka ndani ya Kristo Yesu, hatutakiwi kuogelea kwenye utoto.
Ukiendelea kuogelea kwenye utoto kwa mangine siku zote utakuwa unajisusuria tu, unafanya makosa na huoni shida. Haleluya. Lakini Kristo anataka tutoke kwenye stage ya kuvishwa nepi na kuanza kuvaa kaptula sisi wenyewe. Haleluya. Haleluya. Kristo anataka tutoke kwenye stage ya kuvishwa nepi na tuvae sketi sisi wenyewe. Haleluya. Haleluya. Tusikubali kuendelea kuwa chini katika Ukristo wetu. Na kinachoshikilia sisi kuwa chini ni tabia. Tabia. Ninapoongea hapa, kila mtu nimekwambia ana tabia yake. Mwingine msengenyaji, unajijua uko hapa. Haleluya. Mwingine mbea, mbea ndio msengenyaji huyo huyo. Hivyo hivyo. Haleluya. Mwingine ana tabia yako ya ajabu ajabu. Saa nyingine hiyo tabia yako wewe mwenyewe huipendi, lakini unaifanya. Kwa sababu gani? Hujachukua nini? Maamuzi. Sema maamuzi. Mwamshe jirani yako. Sasa hivi nikikuona unalala na kutaja, Roho Mtakatifu anifunulie jina lako. Haleluya. Mstari wa 3 unasemaje mama? Mstari wa 3.
Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na
Hebu subiri hapo. Nimesema kwa maana nyie sasa ni watu wa tabia ya nini?
mwilini.
Ya mwilini. Unasikia? Hawa watu wako kanisani, lakini ni watu wa tabia nini? Kanisa. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Inaendelea. Paulo huyu anaandikia kanisa ile, anaambia ni watu wameokoka, wako kanisani na wanaweza kawa wanaingia kanisani wanashandalize. Riko sakataya mesika bakatia regele hivyo hivyo. Unaona? Lakini wakitoka hapo wakijichanganya kidogo. Hivi unakutana hivi unakuja kanisani unamkuta ananena kwa lugha. Ukikutana naye mtaani, haya yeye ndiye anamuita mwanae, we mbuzi we njoo hapa. Unaona? We kondoo njoo hapa. Tabia. Kuna vitu havijafa ndani. Kuna vitu havijapotea ndani. Na ndio maana nakwambia ungekuja session ya kwanza ukiconnect vizuri na hiki kitu. Haleluya. Kuna vitu havijafa. Kuna vitu, kuna uhai bado haujaibuka ndani. Haleluya. Uhai ukiibuka, hizi tabia zinazotajwa hapa na zingine zinazoambatana na hizi zitakuwa hazina. Soma usikie.
Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu?
Unasikia maneno haya? Ikiwa kwenu kuna husuda, kuna fitina, si watu wa tabia ya mwilini? Tena mnaendana kwa namna ya kinini? Mbona kama mmekasirika? Au niache hii mic maana watu wako kimya. Haleluya. Si watu wa tabia nini? Ya mwilini. Biblia inapoweka hapo tabia ya mwilini, inamaanisha nyie hawa watu walikuwa sio watu wa tabia nini? Ya rohoni. Kwa maana hawana Mungu ndani yao. Lakini wanaingia kanisani, tunawaona wanapendeza, wanavaa vizuri, high heels, wamevaa suti, wamependeza, wanakuja, wanaomba, wanatoa sadaka nzuri, kila kitu, lakini sio watu wa rohoni. Jisemee, shika kifuani mwako. Sema, Roho Mtakatifu, kuanzia leo maisha yangu, tabia yangu itatokana na wewe. Nitakuishi wewe. Nitakuishi wewe katika jina la Yesu. Tabia yako itajengeka ndani yangu. Amen. Sasa kuna kitu kinaitwa matendo. Kuna kitu kinaitwa nini? Matendo. Sema matendo. Lakini kabla tujaenda kwenye matendo, niwaambie kitu watumishi wa Mungu. Niwaambie kitu watumishi wa Mungu. Sisi Mungu ametudesign kubeba injili yake. Amedesign sisi tubebe nini? Injili yake. Haleluya. Haleluya. Mungu ametuumba tubebe nini? Injili. Ukisoma kwenye tafsiri ya Biblia inasema ni habari njema, si ndio? Habari njema. Kama ni habari njema, hauwezi ukawa na habari njema ukaenda nazo kwa mtu akazikataa. Umeelewa? Kinachosababisha hata tunapoenda kwenye asipotee hata mmoja, asipotee hata mmoja. Tukienda, kinachosababisha watu wengine wanakataa ile tulicho nacho ni kwa sababu roho zinapingana. Haujanielewa?
Ukiwa na tabia ya roho fulani, alafu unaenda kumhubiria mtu ana tabia ya roho hiyo, vikifika kule unajua ndani kunaongea tu. Utamhubiria kwa maneno ya akili, lakini katika roho wewe hauko hivyo. Kwa ni ngumu sana kuona matokeo kwa sababu ndani yetu hatujaiva kuwa na tabia za kimungu ndani yetu. Ili tupeleke injili iwe na matokeo, lazima ile injili ifanyike kuwa ni tabia yetu. Mmekataa. Haya ndio leo nimeleta. Haya ndio Roho wa Mungu ameyaleta leo. Haleluya. Ili injili iwe na matokeo, lazima tabia yetu ifanane na nini? Na injili. Tabia yako ikifanana na injili, utaipeleka injili na utaona matokeo kwenye injili. Haleluya wana wa Mungu. Tabia yako ikifanana na injili, utapeleka injili kwa watu na utaona matokeo. Hatuyaoni matokeo kwa sababu ndani yetu kumezuiwa. Amen. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana. Sasa nataka tuangalie kwa habari ya matendo. Hakuna tabia isiyokuwa na matendo. Kila tabia inakuwa na matendo ndani yake. Kila tabia inakuwa na nini? Matendo. Hapa kwenye matendo ndio kuna issue sasa. Hapa kwenye matendo ndio kuna nini? Kuna issue. Kwa sababu kuna watu nimesema mwanzoni hapa, wanaonekana ni mapasta, wanaonekana ni watumishi, wanaonekana ni wahubiri injili, unaweza kana ni mtendakazi, vyovyote vile huko ndani ya kanisa mahali hapa, si ndio? Lakini nyuma kuna matendo unayofanya hayaendani na kile unachosimama kuhubiri. Haleluya. Sijui kwa nini Roho wa Mungu anasema haya mambo. Haleluya. Kuna watu wanaishi, wanayoyaishi na wanayoyasema vitu viwili tofauti. Amen. Mimi nikupe ruhusa yakague maisha yangu. Najua mimi ni mwanadamu kama wewe, lakini kuna ile kitu kinaitwa consistency, si ndio? Consistency, si ndio? Mwendelezo, si ndio? Tunaita mwendelezo wa nini? Wa tabia, kwamba hautaki kutoka kwenye huo mwendelezo unaoishi. Kila siku uko hivi, kila siku uko hivyo hivyo. Lakini kwa nje tunaweza tukakuona ni mtumishi mzuri, amepiga suti kama hivi, lakini hatujui ya moyoni mwake, si ndio? Huyu anajijua yeye mwenyewe. Kwa ili uweze kutoka hapo, lazima ukubali matendo unayofanya sirini pia yabadilike. Lazima mimi nasemaga achilia undani wako wote kwa Mungu. Haleluya. Achilia undani wako wote kwa nani? Kwa Mungu. Ruhusu undani wako uwe na Mungu. Usiruhusu tukuone nje. Yesu anaambia wanasafisha kikombe kwa nini? Kwa nje. Kwa ndani? Kwa ndani nini? Ni kichafu. Hakifai. Ruhusu kama umeamua kuwa safi nje, ndani ukubali kuwa safi pia. Haleluya. Ndani ukubali kuwa nini? Safi. Haleluya. Kuna mtu anaokoka? Kubali kuwa ndani safi. Kama nje umekubali kuwa safi, usiruhusu ndani pawe pachafu. Hakuna nyumba utaipenda ikiwa kwa nje tu. Nyumba nzuri ni ile ukiingia ndani, si ndio? Ukikuta usafi, maendeleo yani ya ndani, yani ndani kulivyopendeza, pamedekiwa hivyo, unaingia ndani unakutana na maokoko chini hapo, utapenda hiyo nyumba? Utasema hawa watu ni wasafi. Usafi wa ndani ni mzuri sana kuliko usafi wa nje, kwa sababu usafi wa ndani ndio unaamua matendo yako. Tabia ulionayo inaamua wewe uweje. Mwenendo wa maisha yako unaamuliwa na mwenendo wa tabia iliyoko ndani yako. Kama huna tabia njema, automatically hata matendo utapretend kuwa na matendo mema, lakini una matendo mabaya. Mathayo 5:16.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Ni maandiko, si ndio? Yanasema hivyo hivyo nini? Nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze nani? Kumbe Mungu uliye naye ili atukuzwe, lazima watu waone matendo yako. Nasema hivi, Mungu uliye naye ili atukuzwe, lazima watu waone matendo yako. Matendo ulionayo ndio yanamfunua Mungu uliye naye. Haleluya. Hasa matendo ni matokeo ya nini? Tabia. Tabia huzaa matendo. Kama matendo yapo, basi kuna tabia nyuma yake. Tabia za rohoni zinazaa matendo ya wapi? Ya rohoni. Haleluya.
Lakini tabia za mwilini zinazaa matendo ya nini? Mwilini. So watu wanatarajia kuyaona sana matendo kuliko vile ulivyovificha nyuma. Haleluya. Kuna vitu vinaweza vikawa vimejificha nyuma, havionyeshi matendo. Haleluya. Watu wanakuona leo una sura hii, lakini kwa nyuma una sura nyingine tofauti. Kubali sura yako kuwa hii moja ndani ya Kristo Yesu. Lakini sura zetu zinasomwa kwa matendo tunayoyafanya. Maisha yanayoishi, maisha ni matendo. Na kama maisha ni matendo, lazima tuwe na maisha ya rohoni ili yaamue matendo mema. Hii Biblia imesema vizuri, hebu soma tena.
Mathayo 5 mstari wa 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba aliye juu mbinguni.
Unasikia Biblia imesema wapate kuyaona matendo yenu, matendo yenu. Basi kama kuna matendo mema, jua mabaya yapo pia. Kama kuna nuru inaangaza ndani yetu, alafu hiyo nuru ikiangaza ndio watu wanaona matendo mema. Kuna giza pia linaweza likaangaza ndani yako watu wakaona matendo mabaya. Ni swala la muda tu. Haleluya, ni swala la nini? La muda vitu kudhihirika. Chochote kile kwenye maisha yako ni swala la muda tu kudhihirika. Yaani nuru yako inaweza kukufunua wewe ukoje, na giza linaweza kukufunua pia wewe ukoje. Kwa matendo ni matokeo ya tabia iliyoko ndani yako. Kitu gani umeamua kuyakishikilia, kiamue matendo ulionayo. Unachokishikilia ndicho kinaamua huyu awe namna fulani, awe na matendo ya namna fulani. Kuna watu wana matendo ya ugomvi, wao ugomvi tu. Yaani ugomvi anavaa tu. Akiona mtu anapigana anasema niachie tu ugomvi. Kwa sababu ni tabia yake, yeye anapenda kupigana pigana. Inadhihirisha ulichokibeba. Tabia inadhihirisha ulichokibeba. Haleluya. Tabia inadhihirisha matendo yako. Watu hawawezi kuyaona matendo mema sehemu yenye matendo mabaya. Haleluya. Ili watu waone matendo mema, lazima hapo kuwa kumejaa wema. Kumejaa nini? Wema. Haleluya. Jamani, ni maandiko ninasoma. Ni maandiko ninasoma. Kwamba ili watu wayaone matendo mema, lazima ukubali kuyadhihirisha hayo matendo mema uliyoyabeba. Kwa faida yako utaenda kwenye huo mstari, utaanza kusoma 14 mpaka 16 wewe mwenyewe. Utasoma mwenyewe kwa faida yako. Utaona jinsi gani matendo mema yanavyotengenezwa. Haleluya. Naomba nisomee waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro 2:12. Na yenyewe inaongelea kwa habari ya matendo.
Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo wasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Haleluya. Kuna kitu kinazungumzwa hapo kinasema mwenendo. Nini? Mwenendo. Mwenendo. Namna unavyoenenda, namna unavyoishi na watu, si ndio? Namna unavyokaa, namna unavyozungumza na watu. Haleluya. Hivyo unavyozungumza ni ndio mwenendo tunauongelea. Kwamba huo mwenendo watu wanauona. Unapozungumza na watu, watu wanajua huyu rafiki zake nini. Mimi kuna kijana alikuwa ananipa shida sana. Alitoka jeshini, alikuwa JKT, akaja kusali kanisani. Alikuwa na maneno ya ajabu. Unaona, mara unasikia banzi. Sasa mimi kama banzi nini? Kumbe kofi. Sasa wewe unyoshe maneno banzi. Kabla hebu jaribu, wewe unajua ni Mkristo na ni mtumishi. Sasa ukienda kumwambia mtu banzi, nimetolea maneno mepesi zaidi, sio magumu. Kuna watu wana maneno magumu zaidi ya banzi. Haleluya. Sasa unaweza banzi, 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 ndio nikamwambia wewe banzi, yani ukachukua ile banzi, mimi najua banzi ni lile lililochongwa na mbao lile, ukachukua ukambamiza nalo. Nikamwambia nikampiga banzi, nikamwambia banzi sio wewe. Nikamwambia sio banzi ile unaomaanisha, banzi kofi. Unaona? So ukiwa na mwenendo wa Kristo, kuna vitu haviwezi kutoka ndani yako. Mimi nawaambiaga kanisani pale Mungu amenipa neema ya kuchunga. Naambia nyie kama ni Wakristo, sio kila kitu unakiongea na sio kila kauli inakuchukua. Haleluya. Kuna kamsemo kalitoka hapa. Nikasema kuna kamsemo kalitoka hapa juzi juzi. Unasikia? Unasema bado hamjasema. Mpaka mseme. Mpaka mseme. Unamkuta Mkristo bado hamjasema. Na umedandia, unajua chanzo chake ni nini? Haleluya. Sio kila kitu kitoke ndani yako. Wewe umebeba mwenendo gani? Hapo tunaongelea kwa habari ya mwenendo. Tabia na mwenendo.
Wewe mwenendo wako umejengwa kwenye msingi usioweza kuharibika ambao ni Kristo Yesu. Kwa hiyo Kristo ana mwenendo wake. Haleluya. Kila msemo unakubeba tu. Kila msemo unakubeba tu. Hapo kubadilika. Na sio kubebwa, sio kusema hivyo. Kuna watu hapo mioyoni mwao nawaona na nawasikia. Sasa huyu anajifanya wa kiroho sana. Sasa unataka niwe nijifanye wa kimwili sana? Itanisaidia nini? Mimi nimeumbwa, nimedesigniwa kuwa mtu wa rohoni. Asili yangu iwe rohoni. Na wewe ndio ulivyoumbwa, umeumbwa kumedesigniwa kuwa mtu wa rohoni. Kwa hakikisha kila kitu chako kinakuwa kitu nini? Cha rohoni. Mimi kuna mtu mmoja alikuwa ananishangaa, mimi nilikuwa sijui. Kila nikimwambia, tukisalimiana, namwambia Mungu mwema. Mungu mwema. Akiniuliza kitu namwambia Mungu mwema. Sasa siku anataja, nikamwambia, wewe kwa nini kila siku unasema Mungu mwema, Mungu mwema? Nikamwambia sio nataka niseme nini? Mimi ndio kauli imekaa ndani ya maisha yangu. Tukisalimiana ukiniuliza Mungu mwema, Mungu mwema. Unaona? Yaani unasema uwema wa Mungu ndio kilichojaa. Unataka niseme na mimi niseme nini sasa? Sina lingine la kusema zaidi ya Mungu. Kwa sababu uwema wake nauona kwenye maisha. Haleluya. So usibebwe na kila kitu. Mwenendo, mwambie jirani yako mwenendo. Mwenendo wako unaamuliwa na tabia iliyoko ndani yako. Tabia iliyoko ndani inaamua mwenendo. Sisi tuishi maisha gani? Useme nini? Utamke nini? Sio kila kitu Mkristo unaongea ongea tu. Haleluya. Haleluya. Mkristo haongei kila kitu. Mkristo hashei kila kitu. Biblia inasema tabia njema mazungumzo mabaya huharibu nini? Hey. Unazungumza nini? Unasema nini? Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kila siku uko na watu wale wale ambao wanazungumza maneno mabaya. Haleluya. Nani rafiki yako? Nani rafiki yako? Nani unazungumza naye? Unaongea usengenyaji. Huyu mzee unamwona huyu mzee? Huyu mzee mimi namrespect sana. Alikuja Dodoma juzi. Tulikaa karibia zaidi, karibia tunaenda risali zima. Tunaongea Mungu tu. Unajua tumesimama hivi juani, jua ulisikii, lakini tunaongea kwa habari ya Mungu. Huyu hapa. Ningekuwa naongea najisikia hapana. Huyu hapa. Risaa karibia tunaenda karibia risaa. Tumesimama tu hivi. Tunaongea kwa habari ya Mungu. Tunashare kwa habari ya Mungu. Hiki, hiki, hiki kuhusu Biblia tu. Mwisho wa siku akasema, watumishi wakikutana wao ni Biblia tu. Unaona? Sasa sijasema hivyo ufike kanisa, ufike ofisini, ukae ofisini uanze kuzungumza vitu ambavyo hutakiwi. Ofisi fanya mambo ya ofisi. Sawa? Kazini fanya mambo ya nini? Lakini katika kazi hiyo hiyo watu wamuone Mungu aliye naye. Unaona? Usijumuike kwenye kila kitu. Haleluya. Hey, sasa mtu anaweza kusema hapa akasema mchungaji mbona anatufundisha sisi kwenda tu hivi kiroho tu? Hapana, lakini sisi tuko rohoni, tunaishi katika nini? Ndio maana Yesu anasema nyie ni kondoo katikati ya mbwa. Yaani wewe kondoo uko katikati ya mbwa mwitu. Imagine una nguvu gani ya kuzuia mbwa mwitu asikule? Hivi mnamjua mbwa mwitu? Ni kimnyama kidogo fulani hivi, machachari sana, kinapenda nyama. Wewe ni kondoo sasa katikati ya mbwa mwitu. Wao wanatamani kila siku kukula. Na namna ya kukula ni kushare idea, mnazungumza. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Wanajaribu kuleta mazungumzo. Unayapinduaje mazungumzo? Unageuzaje mazungumzo yako? Yaani wewe unatakiwa ndio topic kuliko wao kuwa topic. Sisi nimeongea neno. Wewe ndio maneno yako yanatakiwa zungumzwe kuliko maneno yao kuzungumzwa na wewe. Wewe sio kila kitu una support. Hiyo hiyo. Wewe watakuchota. Watakuiba. Mwenendo, sema mwenendo. Mwenendo. Sisi ni Wakristo. Kuna mwenendo ambao Mungu aliuumba sisi tuuishi. Sio kila mwenendo tunatakiwa kuishi. Haleluya. Haleluya kanisa. Tumesoma hilo andiko. Waraka kwanza Petro. Hebu rudia tena. Kama lina mambo vile.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:12. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo uwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Ndio. Umesikia? Amesema muwe na mwenendo mzuri katika nini? Si useme tu. Uwe na mwenendo mzuri katika mataifa. Kwa mengine anasema, sikiliza Biblia inavyoelekeza. Uwe na tabia njema kwa watu ambao hawajaokoka. Haijaelekeza kwa watu ambao wameokoka. Haleluya. Watu ambao hawajaokoka wanatakiwa kuyaona haya matendo yetu mema ili waokoke. Ndio maana nasemaga hivi, ifike wakati Watu waone maisha waokoke kuliko kuwahubiria kwa maneno. Ifike wakati watu waone maisha waokoke kuliko kusema kwa maneno, kumfuata mtu Lisa, okoka okoka. Watu wanatakiwa kuniona. Yaani wewe Lisa unatakiwa uniangalie maisha yangu mpaka uwe uvutiwe ukaokoka. Umeelewa maneno hayo? Umesikia maneno hayo? Hey, sio kwa watu waliokoka, kwa mataifa. Sasa kama kwa mataifa tukiishi matendo mema wanaokoka. Nikuulize swali, sisi wote tukao tukusanyika hapa tuna matendo mema, unafikiri nini kitatokea kwenye ibada? Umewahi kujiuliza nini kitatokea kwenye ibada? Kwa sababu kila mtu atakuja na matendo yake mema, si ndio? Kila mtu anakuja amejaa roho, amejaa roho. Kutatokea mlipuko ambao haujawahi kutokea. Kutatokea mlipuko. Na hiyo tunaiona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Wale mitume walivyokuwa wamekaa pamoja pale, wanasali, wanasali. Biblia inasema Roho wa Mungu akachukua nafasi. Roho wa Mungu alipochukua nafasi, angalia nini kilitokea, watu wakawa wanasikiliza. Hawa mbona wanasema kwa lugha zetu? Unafikiri walikuwa na matendo ya kawaida wale? Walikuwa na mwenendo wa kawaida? Watu walizama ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Watu walipotelea ndani ya Kristo Yesu. Watu waliamua tabia zao kufa ndani ya Kristo Yesu, na tabia ya Kristo ijengeke, ichukue nafasi ndani yao. Kuna mtu anaelewa? Kama unaelewa piga makofi mbele za Yesu. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 10:31. Sio tukajikuta tunafika saa 9 hapo.
Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Ili andiko ni zuri sana. Lakini unaweza usione tabia hapo. Unaweza usione nini? Na unaweza usione mwenendo hapo. Lakini kuna matendo. Biblia inasema lolote, nini? Lolote. Wangapi ni Wakristo hapa? Hebu nyosha mkono kama wewe ni Mkristo. Siongelee Ukristo jina wa Kristo. Tunyoshe mikono. Haleluya, Mungu awabariki sana. Wewe ni Mkristo. Hili andiko linasema lolote. Nikwambie kitu. Chochote kinachohusiana na wewe kinatakiwa kuanza na Mungu. Leo hii tunaongea kuna Wakristo hawafanyi jambo bila kwenda kwa waganga. Na wako makanisani. Wanajiita Wakristo. Wanajiita nani? Wakristo. Kuna watu hawafanyi jambo lolote bila kwenda kuona watu fulani wawafanyie mambo. Lakini kumbuka kila kitu chako kinatakiwa kuanza na nani? Na Mungu. Naomba unisomee tena mama kwa nguvu.
Wakorintho wa kwanza 10:31. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Haleluya. Inasema fanyeni yote kwa utukufu, yote kwa utukufu. Kwa kumbe kila kitu tunachokifanya tunatakiwa tukifanye kwenye utukufu wa nani? Sasa nikwambie kitu. Biblia inasema kwa utukufu wa nani? Sasa nikwambie kitu. Biblia inasema kwenye Agano la Kale utukufu wa Mungu ulitanda juu ya hema nini? La kukutania, si ndio? Baada ya kutanda kwenye hema la kukutania, nini kilitokea? Biblia inasema kwamba hata makuhani hawakuweza kufanya zamu zao. Si ndio? Sasa sisi kwenye maisha tumeamua kuwa na tabia za Mungu ndani yetu. Tunafanya vitu katika utukufu wa Mungu. Matokeo yake ni nini? Umeanza business, unafanya biashara yako, umemuhusisha Mungu kwenye biashara yako, unafikiri nini kitatokea? Apostle Ndegi aliwahi kutupa testimony hapa, anasema kwa siku alikuwa anauza milioni 5 faida, si ndio? Unafikiri kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umekaa juu. Aliamua kuua tabia zingine, tabia za Mungu zikakaa ndani yake. Kwa chochote alichokuwa anakifanya, ametupa stori zake sana nyingi kwa habari ya huduma, jinsi ya kumtumikia Mungu kwa mali zake na kila kitu. Lakini kile alichokuwa anakifanya alikuwa anaanza na nani? Na Mungu. Kwa lazima utukufu unapokuwa mahali hapo, kuna mlipuko utatokea. Haleluya. Haleluya. Unapotenda mambo yako unamshirikisha nani? Unamshirikisha Mungu ili uyaone matokeo. Nayo ni sehemu ya tabia, kwa sababu ukiwa na tabia ya kushirikisha vitu ambavyo havitokani na Mungu, hautaweza kuwa na matokeo ya maana. Haleluya. Haleluya. Ili uyaone matokeo, lazima umshirikishe nani? Mungu. Kwa moyo wote, kwa akili zote na nguvu zote na roho yako yote. Mshirikishe Mungu vitu vyako vyote. Haleluya. Kwa hiyo kila tendo unalolifanya Mshirikishe Mungu. Amen. Kila tendo unalofanya mshirikishe nani? Mungu. Hakikisha lolote unalofanya kwenye maisha yako, tendo lolote lianze na Mungu. Matendo yetu, Biblia inasema watu waone matendo yenu mema. Matendo mema. Sio umefungua biashara, huyu anaenda kwa mganga na wewe unaenda kwa mganga. Alafu pale wakiangalia, wewe si Mkristo wewe. Unamwona na umekimbia. Watu waone matendo. Unatakiwa ufanye biashara ukiwa na Mungu, inufaike, iende, watu iwe inawili. Huyu anaenda kwa mganga, arudi kuuliza, hivi unafanyaje? Sinaongea? Unafanyaje? Unafanyaje? Unatendaje hapo? Unaona? Lazima aje kuuliza kwako kwa sababu gani? Ya matendo yako mema. Matendo mema yanaamua kwenda kwako. Nikwambie, watu wengi wanashindwa kupata hata promotion ya kazi au kwenye kazi zao wanashindwa kupata promotion kwa sababu nini? Ya matendo. Namna unavyotenda. Kuna wafanya kazi hapa. Mimi sijawahi kufanya kazi ofisini, lakini nawaambia ukweli. Haleluya. Watu wengi wanashindwa kupata ile hali ya kuwa promoted ndani ya ofisini kwa sababu ya nini? Matendo. Ukiangalia unakuja na matendo mabaya, nani anatakupromote? Unatakiwa kuonyesha matendo yako mema. Hatujasema ukifika pale mwambie bosi Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimalize. Kwani kuna mtu hajapokea? Kuna kitu kimeingia ndani yako? Tukizidisha hapo utakuwa uelewi. Nikwambie kitu, nikizidisha hapo utakuwa uelewi. Dakika 45 zinakutosha wewe kula neno na ukaenda ukafanya digestion ya wiki nzima. Haleluya. Sasa nimalize kwa kusema hivi. Injili ni habari njema. Injili imebeba kitu cha kwanza kama unaandika, wema wote. Haleluya. Wema imebeba kitu kinaitwa haki na kitu kinaitwa kweli yenyewe. Hivyo vitu utavipata kwenye Efeso 5 mstari wa 7 mpaka 14. Injili imebeba wema. Ili watu waone matendo yako lazima yawe na wema. Haleluya. Unanisikiza ninapomaliza hapa? Ili watu waone matendo yako lazima uwe umebeba wema wote. Na wema hautoki nje ya Kristo Yesu. Haleluya. Lakini ili watu wayaone tabia yako lazima ubebe haki ya Mungu ndani yako. Uwe na haki ya kimungu ndani yako. Haleluya. Lakini pia kuna kitu kinaitwa kweli, uhalisia, kuwa halisi. Kuwa halisi. Beba kweli. Kweli inabeba uhalisia ndani yako. Haleluya. Hautaweza kuwa fake kwa sababu umebeba kweli ndani yako. Na wewe utaonekana huyu mtu ni mkweli. Lakini Isaya pia 53, sura ya Yesu hiyo na iitaga. Isaya 53 mstari wa 5 pale inaonyesha kwa habari ya amani. Hakuna amani ambayo haitokani na kweli. Nimesema Injili imebeba vitu vile vitatu, si ndio? Sasa hakuna amani ambayo haitokani na nini? Na kweli. Amani yoyote, Biblia inasema kwamba amani ya Kristo naiamua wapi? Mioyoni mwetu. Sasa hiyo amani ya Kristo, lazima amani itokane na Kristo iweze kuamua maisha yetu. Haleluya. Mwenendo tunaoishi. Haleluya. Lakini pia Isaya anasema kwa habari ya mema, ndio wema wote. Ndio wema wote. Matendo mema watu yaone, ndio wema wote. Kwa hiyo kwenye tabia lazima wema uwepo, mema yawepo. Usiruhusu tabia yako kuwa na mabaya. Ruhusu tabia yako kuwa na mema. Haleluya. Lakini kuna kitu kinaitwa wokovu. Kuna kitu kinaitwa wokovu. Hakuna wokovu nje ya kweli. Kwenye zile nilizokutajia hakuna wokovu. Biblia inasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka. Kweli tunapoongelea wokovu ni hali ya kutoka. Kama Israeli ilikuwa inatoka utumwani. Haleluya. Walitoka. Kwa hakuna wokovu nje ya kweli, nawe utaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Tabia ili ife ndani yako, Ruhusu kweli iingie ndani yako. Kiwango cha kweli kina move nje, kinatoa nje tabia yoyote iliyokushikilia ndani yako. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Nasema kiwango cha kweli kinaruhusu kufukuza tabia yoyote iliyoshika ndani yako kuondoka. Simama juu tuombe. Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu, kuanzia leo, kuanzia leo, popote nilipokosea, popote nilipobebwa na tabia ya aina yoyote ile inaoleta majuto ndani yangu, kuanzia leo ninatangaza tabia ya Ukristo, tabia yako Kristo kuumbika ndani yangu, maisha yangu. Sema laudi, maisha yangu kuanzia leo ninayatamkia kuwa na tabia njema. Tabia zangu zitasomwa na watu, na hizo tabia zitaleta wokovu ndani ya maisha ya watu ambao hawamjui Kristo. Bwana Yesu, nahitaji msaada wako kwenye kila tabia iliyokuwa imenishikilia, tabia yoyote iliyonishikilia kinyume na mapenzi yako, kinyume na mapenzi yako, niwe naijua niwe siijui. Roho wa Bwana, nisaidie kuchomoka kwenye hiyo tabia. Sema mwenyewe mbele za Bwana. Sema mwenyewe mbele za Bwana. Sema mwenyewe mbele za Bwana. Tamka mbele za Bwana, tamka mbele za Bwana. Kataa kila tabia. Be aggressive kwenye hilo jambo. Wewe unajua tabia gani inakusumbua?
Ninakataa kila tabia isiyofaa, kila tabia ya kimwili iliyokamata maisha yangu.
Be aggressive kwenye hiyo tabia. Maanisha kwenye kila tabia iliyokushika.
Ninaikataa katika jina la Yesu Kristo. Ninajitenga na kila tabia zuia mwingilio wa Roho Mtakatifu, zinazozuia mtembeo wa Roho Mtakatifu, zinazozuia udhihirisho wa Roho Mtakatifu ndani yangu.
Kataa isiwe kizuizi kwako. Isizuie kwenda kwako. Kataa mbele za Bwana. Kataa kila tabia. Wewe una tabia unajua uipendi.
Ninazikataa tabia zote za kimwili za giza ndani ya maisha yangu.
Leo ikatae, leo ivunje, leo iharibu, leo inyamazishe katika maisha yako.
Ninajitenga nazo, najitenga na tabia mbaya, najitenga na tabia za mwilini, najitenga na tabia za giza, kila zinazoendesha maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo, zilizokamata fahamu, zilizokamata maisha yangu, zilizokamata moyo wangu, ninajitenga nazo, naweka uadui na tabia hizo, ninazikataa sasa ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kataa kila tabia ndani ya maisha yako ambayo haifai. Tabia yote ambayo unaona hii haitokani na Mungu, leo ichomoe ndani ya maisha yako. Inyamazishe kwenye maisha yako. Inyamazishe kwenye maisha yako.